Nataka mtu mwenye ameogopa Mwenyezi Mungu, mwenye ameokoka na mwenye tunaweza jenga naye hii maisha. God fearing sana sana hiyo. Mtu yani sichagui kabila. Kabila sina shughuli naye. Kabila aina yote. Hiyo ingine tutaongea tukiwa wawili. Yes.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Patrick Njuguna.
Nyumbani ushago ni wapi?
Nyandarua County.
Wewe ni msawa wa Nyandarua. Hapa Nairobi unakaa wapi?
Naishi Uthiru.
Uko ni miaka ngapi?
33.
Uko na 33 years. Mbona ulini inbox?
Niliku inbox because niko single.
Ehe, uko single. Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, kaidi yetu maze tunasemanga wasee wapatane, wapendane, waoane, wajaze dunia ama namna gani? So guys, leo maze nimejiona hapa na jamaa wangu hapa maze, alinbox ako single anataka mtu. Unfortunately, hajakuwa na warembo bado. Tukamwacha hapa na show, tuone venye kunaenda. Bila kupoteza time, director, zumua bwana. Ehe, ni aje?
Poa sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Patrick Njuguna.
Unaitwa Patrick Njuguna.
Patrick Njuguna.
So Patrick, nyumbani ushago ni wapi?
Nyandarua County.
Wewe ni msawa wa Nyandarua. Wewe ni Mgikuyu.
Mimi ni Mkikuyu.
Ehe, hapa Nairobi unakaa wapi?
Naishi Uthiru.
Wewe ni msee wa Uthiru. Uthiru unafanyanga nini?
Biashara.
Eh?
Biashara.
Unachapa biashara huko Uthiru. Ehe. Do you have maybe a kid?
Yes, I have a kids.
Uko na you have a kids, yani uko na watoto ama mtoto?
I have a mtoto, mtoto, mtoto.
Oh, uko na mtoto. Kijana ama msichana?
Kijana.
Mtoto kijana. Uko na hela hapa hapa Nairobi ama ako nyumbani ushago?
Ako hapa Nairobi.
Ako hapa Nairobi. Ehe. Sasa fanya hivi bro, angalia hapo kwa kamera, ambia sema hivi, mbona ulini inbox?
Niliku inbox because niko single.
Ehe, uko single. Uko single unataka mtu.
Yes.
Umekuwa single maybe for how long?
3 years.
3 years. 3 years bwana, mwanaume hapo Uthiru, Patrick ujayo na tu dema anapita ukafanya
Wenye napataga hawako serious. Yes.
Ehe, wale unapatanga hawako serious.
Yes.
Ehe, watu wa Uthiru bwana, kwani amuonange Patrick bwana 3 years mwanaume bwana ni mingi, si ndio? Ehe. So bro, fanya hivi, angalia hapo kwa kamera, ambia waseme hivi, in your last relationship nini ilifanyika nini case ukipata dem mwingine as repeat the same same mistake?
In my relationship, like a cheating, sana sana udanganyifu. Yes, like that.
Cheating ulimpata na mtu ama alikupata na mtu?
Nilimpata na mtu. Yes.
Ulimpatanga na mtu kwako ama kwa barabara?
Kwa barabara mahali sasa kitu kama saa 6 usiku. Yes.
Saa 6 usiku. Wow, ulikuwa umemuoa ama mlikuwa mna date?
Ah, tulikuwa tumeoana. Yes.
Na hiyo saa 6 kwani ulikuwa wapi ndio ukampata kwa barabara na mtu?
Mi nafanyaga kazi ya nduthi, kwa hivyo mi nikiingia naingiaga hata saa 6, naweza ingia saa 7. Sina matime ya kuingia kwa nyumba. Yes.
Ehe, so ile time ulikuwa unarudi ndio ukampata.
Yes. Yes.
Ehe. Sasa fanya hivi bro, angalia hapo kwa kamera, ambia waseme hivi, unataka mtu anakaa aje?
Nataka mtu mwenye ameogopa Mwenyezi Mungu, mwenye ameokoka na mwenye tunaweza jenga naye hii maisha. God fearing sana sana hiyo. Mtu yani sichagui kabila. Kabila sina shughuli naye. Kabila aina yote isipokuwa Masai peke yake. Yes.
Ehe, hutaki hero.
Hiyo peke yake.
Mbona upendo wa Masai?
Yeah, Masai peke yake. Yes.
Ehe, qualification zingine maybe.
Hiyo ingine tutaongea tukiwa wawili. Yes.
Guys maze, kama uko hapo nje unasikia wenye Patrick anasema unataka ni connect na Patrick, inbox hapo WhatsApp 0795968188. Niambie Sentava maze, nimeona Patrick ameweza ni connect na yeye. Ama unaweza ni text pia kwa 0758734729. Ni text hapo niambie Sentava nimeona Patrick ako sawa, ni connect. Nitam reach out tuone venye kunaenda. So maybe any last word?
Sina maneno ingine mingi ya kuongezea. Yes.
Hauna mambo mingi ya kuongezea.
Yes.
Guys maze, nasikia venye Patrick anasema it has been good. Kama uko hapo nje, nipeana namba.